Yes, karibia karibia customer uweze kuua panya. Tulisema kuishi na panya ni kujitaki. Wewe kuja kunywa dawa. Ameenda. Karibia customer, karibia customer. Upate kukunywa dawa, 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 tuue panya. Tuue panya tumalize mifugo kwa nyumba yako. Karibia customer upate dawa ya kumaliza panya. Tunasema panya isikusumbue kwa nyumba yako.
We, toka hapo.
Panya we, panya we, mende ua, panya, mende ua.
Toka hapo. Ni mimi naita mende. Yaani nini unaita panya?
Ah, nauza dawa za panya.
Unaniita mende.
Pole customer.
Ah, wewe wacha. Toka hapo, toka hapo.
Panya we ua. Customer.
Eh.
Ah, tuko na dawa za panya hapa.
Mimi niko busy hapa nikifukuza hizi umbwa za mama Njoki zinakuja kunikulia kuku zangu na wewe unakuja kuniambia mambo za panya.
Nataka kukusaidia katika nyumba yako. Najua unasumbuliwa sana. Usisumbuliwe na mende, usikubali panya ikusumbue kwa nyumba yako, maana hii dawa nakupatia hii hata haitakunywa. Unaona kunusa ina faint.
Eh. Eh. Ai, panya zangu ziko healthy.
Si unajua, acha nikuambie kitu moja.
Eh.
Mimi niko na PhD ama veterinary doctor wa panya.
Iko wapi certificate ya kuonyesha wewe ni veterinary basi?
Unajua sasa hiyo masomo niliacha kwa nyumba.
Eh. Okay, sasa mimi
Huku ni field.
sijui tutasaidiana aje. Juu sidhani panya zangu ziko.
Na kuna hii ingine hii sasa, hii ukifungua hivi inakanyanga, inajishikilia.
Ah, panya zangu hazina ugonjwa, ziko sawa. Eh. Sasa unaua ama inajishikilia?
Inajishikilia hapo sasa utaikuta ikiwa uhai.
Ikiwa uhai. Ai, panya zangu hazinanga hata miguu, zangu ziko sawa.
Eh, hivi. Sasa customer si ungenisaidia tu hata ununue kama ni ya kunguni, najua kwako ziko.
Oh, sasa hivyo ndivyo mnachongoangia watu kwao.
Eh?
Kwangu kuko na kunguni. Sasa mimi nalalanga na kunguni.
Customer ni promote. Kwanza hii dawa nakupea kwa bei rahisi, ni shilingi 20 tu, free of charge. Unaweza kumaliza panya kwako una.
Mimi niko sawa, mimi niko sawa, panya zangu ziko sawa.
Haya sasa customer, si uninunulie basi hii charger. Hii charger nauza.
Chaja nayo ni ya nini?
Eh? Nunua charger, acha kuuliza ni nani.
Ya kupeleka wapi?
Unaweza tumia hii charger customer.
We unauza ndawa ama unauza chaja?
Pia charger niko nayo, hata niko na kado.
Sasa kando nayo ni ya nini?
Hii ni ya kuwasha, you can brighten your future. Na nail cutter in case.
We hata sasa we unauza nini? Si uniuzia kitu moja bwana.
Pia kuna kiberiti. Hii nayo panya zikikushinda kwa nyumba unaweza choma nyumba.
We toka hapo, toka hapo, toka hapo.
Customer, nunua hii tu, ni shilingi 3.
Kwenda. We. Ah, we acha kunisumbua bwana. Mimi niko busy.
Ni shilingi 3 tu.
Kwani unataka si ukinipea free?
Sasa customer, acha nione kama niko na za free.
Wewe hii Christmas sijui shida yako ni nini? Saa hii najaribu kuinda mbuzi.
Ah, customer nimekumbuka. Hapa kuna kitabu. Ukitaka kusoma mambo ya panya na mende na kunguni, tumia hii kitabu, utajua zaidi.
We nakuuliza aje? Nani amekwambia kwa first of all? Kwangu nani amekwambia uko na panya?
Najua tu kukuangalia.
Nani amekwambia uko na mende?
Najua tu wewe unajua hizi vitu sisi ni psychologist.
Nani amekwambia uko na kunguni?
Mimi nimesoma, niko na masters.
Eh.
Mimi ni daktari wa panya. Eh? I know everything.
Wewe ni
Nikikuangalia tu hivi naona unasumbuliwa sana na mende.
zinanisumbua lakini zangu ziko healthy, zangu hazihitaji dawa.
Isoma hii kitabu. Hii kitabu itakusaidia sana. Utajua mambo ya kupambana na panya.
Ah, wewe. Saa hii nafikiria vile nitawinda mbuzi ya kukula Christmas na wewe unakuja kuniambia mambo za panya.
Na sasa customer, si uni promote hata
Ama basi unajua mbinu inaweza ua mbuzi.
mbuzi.
As in, unaona mbuzi za neighbor, kuna mbuzi za neighbor zinapitianga hapo kwa nini? Kwetu. Sasa nataka ile ikikanyanga hivi inakosa kuenda tena. Uko na hiyo?
Ah, ndio hii chanja inakusaidia kwa hiyo kazi. Hii unateka.
Hata huwezi nisaidia. Mimi natafuta vile nitaimba mbuzi ya Christmas, wewe uko hapa kunipea. Ah, wewe toka hapo.
Customer ni promote, customer ni promote.
Wewe toka hapo. Toka hapo. Sijui shida yenu inakuanga nini.
Hizi ndawa ni.